Mambo vipi wapenzi wa Bambika TV 254? Kwanza shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe na vile vile kwa wale wote ambao wanaendelea kushare na kwa wale wote ambao wanaendelea kuachilia comment za kwao na vile vile kwa wale ambao wanaendelea kupiga like za kwao pale. Na karibu. Naam, tuangazie habari ambazo zimeendelea na ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusiana na marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways. Na karibu. Maafisa wa muungano wa marubani wametakiwa kufika katika mahakama ya leba hapo kesho kuelezea ni kwa nini wamekiuka maagizo ya mahakama na kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu. Haya yakijiri ni kwamba marubani wa shirika la Kenya Airways wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini hata pale shirika hilo litakapotekeleza matakwa yao. Aidha, wametaka uongozi kuacha kutumia kifua kama njia ya kuwashurutisha na kusitisha mgomo unaoendelea, wakisema wako tayari kufanya mazungumzo. Naam, kulingana na usimamizi wa shirika la ndege la Kenya Airways umesema umesitisha mazungumzo na muungano wa marubani Kalba kuhusu mgomo ambao umeingia siku ya tatu hii leo. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la Kenya Airways Allan Kilavuka amesema shirika hilo limetangaza nafasi za marubani wanaogoma kuwa wazi. Kulingana na Kilavuka, yoyote ambaye angependa kuwa rubani katika shirika la Kenya Airways sharti awe na leseni ya kuendesha ndege ama awe na uwezo wa kusoma na kuelewa haraka na awe na uwezo wa kuendesha ndege kwa zaidi ya saa moja. Aha, na pia awe na tajriba ya kuendesha drones na vilevile awe na uzoefu wa kucheza michezo ya video, yani ukipenda video games. Aidha, mgomo huo ambao umeingia siku ya tatu hii leo umesababishia shirika hilo hasara ya mamilioni ya fedha, huku baadhi ya abiria wakirejeshewa pesa zao na wengine kutafutiwa mahala pa kulala baada ya kugwama uwanjani humo tangu wikendi. Kilavuka amesisitiza kwamba ni sharti marubani hao warejee kazini kwanza kabla ya kufanywa kwa mazungumzo. Naam, ikumbukwe kwamba kufikia hii leo saa 8 adhuhuri ndege 18 zilikuwa zimerejea shughuli zao za kawaida, huku zaidi ya abiria 2,000 wakifanikiwa kusafiri baada ya kugwama katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta tangu mgomo wa marubani ulipoanza. Kwa upande mwingine, ndege 47 zimelazimika kusitisha shughuli zake kufuatia ukosefu wa marubani. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na suala zima la marubani wa Kenya Airways kugoma? Na je, unafikiria kwamba ni uamuzi mzuri ambapo mkurugenzi mkuu wa ama mkuu wa utendaji wa Kenya Airways, namzungumzia Allan Kilavuka, ambaye ametangaza nafasi za kazi kwa wale ambao ni marubani ambao wanataka kuwa marubani wa Kenya Airways? Naam, achilia comment yako pale chini na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe na vile vile kama huja share make sure una share ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.